Habari zenu wanabunge. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ameelekea kule Nyandarua. Wajua, mpaka tuelewe wananchi wa sehemu ya Mount Kenya wengi wanasiasa huwa wanasikiza raia, ni kinyume na hapa kwetu. Hapa kwetu sisi ndio tunaofuata upepo wa wanasiasa, lakini kule wanasiasa wanafata wananchi. Kwa mfano kama Waiguru wakati ule alipokuwa anataka kusimama alisema mpaka niulize raia wangu, na kweli alipofuata raia akamruka nani? Uhuru Kenyatta. Na haya yataendelea, na yale anayoyaona Ruto si ati ni kuwa wanampenda Ruto. Ruto ni rais wa nchi, lazima aende, lakini wale raia wana machungu na viongozi wao ndio walio wasaliti. Ndio kaona Kimani Ichung'wah ameletewa shida, yule women rep ameletewa shida, na si yeye tu, ni vile vyombo vya habari vingine. Wajua serikali pia sasa imeanza kuwa na mabloga wao, utapata nyingine hazina sauti, lakini wale mabloga wengine wanazitoa live live kwamba hawa kuna watu wanabebwa mpaka na mapikipiki waili waili wanalipwa. Kwa hiyo Ruto amefeli, si ati mlima umemkubali, ameenda kama rais wa nchi, lakini raia chini hawana haja na William Ruto. Kitu cha pili kuhusu IEBC, ndugu yangu amesema Kalonzo ajiunge na serikali. Basi ndugu yangu, haina haja tu na vyama vingi, section 2A tungeliifunga. Wasemaje? Tuende na chama kimoja ndani cha Kenya. Hatuna haja na chama vingi, tuwe na chama kimoja tu. Ile section 2A kufunguliwa ni kuwa na vyama vingi, na hivi vyama kila mwaka vinapatiwa fedha nyingi sana za mwananchi, kila chama kinapatiwa pesa, na nasemekana viwe na nini na ofisi Mombasa, Kisumu, kuwe na ofisi ya chama chao. Nyinyi waona ofisi za vyama vyao? Hakuna. Ile pesa inapatiwa mamilioni, na ile pesa ni taksi yetu sisi, bwana pasta. Lakini hao pasta wao kemei, wewe wataka pesa za mwananchi ziliwe tu. Hayo kemei zile pesa, wala washaona ofisi ya ODM hapa ama ya UDA hapa, na kila mwaka wanapatiwa fedha kuendeleza chama na wanachama wao. Sasa wewe labda pasta unakula hizo pesa, utatueleza baadaye, kwa sababu mimi sijaona. Hata Raila amekula pesa nyingi sana za chama, akaja akashindana na Mudavadi, wapatiwe pesa kina Mudavadi, Raila akawakanyagia. Zile pesa ni taksi zetu. Tena IEBC ukifuata kikatiba wanakwambia ni tume huru, lakini urongo, si tume huru, ni tume inayokontroliwa na serikali. Kwa sababu kama kweli ni tume huru, kwa nini wachague wao wanasiasa ama vyama vya kisiasa? Huyu aeke mtu wake, yule aeke mtu. Ndio kaona shida hii haitaisha ndani ya nchi ya Kenya, kwa sababu kila anapotangazwa rais ameshinda, yasemekana wale waliochaguliwa kusimamia IEBC ni wandani wa nani? Wa serikali ama wa mtu fulani. Kwa hiyo IEBC hapo hatutatoka kwa hiyo shida. Kila baada ya election itabidi ni vurugu. Kwa hiyo IEBC haiko independent, haiko, iko kisiasa. Tukatae tukubali, iko kisiasa, kwa sababu Raila atapeleka watu wake, Kalonzo apeleke watu wake, Ruto apeleke, vyama vingi. Sasa nyinyi raia mko wapi? Mtaambiwa nyinyi wekeni maagent kule katika polling station, na hayo hayo mkiweka maagent, kura zapotea zipotei. Na yule aliyoko juu anakubali, anakwambia hapana, nenda mahakamani, mahakama itaamua. Lakini pashachezwa nini? Filfinyange. Tukija tena kwa Ruto must go. Ruto must go ni haki ya mwananchi kukosoa serikali. Hakuna katiba ya kuzuia hiyo jambo, hakuna. Hata mkuu wa jeshi alipozungumza isimame, yeye kwanza si mwanasiasa, na Kenya inaheshimika sana kwa wanajeshi wa Kenya, heshima yao ni kubwa sana dunia nzima. Lakini mimi pia nilishangaa mkuu wa jeshi anaanza kuingilia siasa. Sasa kama mkuu wa jeshi anaingilia siasa, mkuu wa kitengo cha ujasusi anaingilia siasa, sasa wangevaa magwanda wakaingia kwa siasa na wao, kama kweli wao wanataka siasa. Lakini hii kutishia raia ndio inaleta vurugu katika nchi, na nchi ya Kenya ni nchi ya amani. Toka tuanzishe vyama vingi, sijawahi kusikia mkuu wa jeshi akisema kauli kama zile na mkuu wa kitengo cha ujasusi, sijawahi kusikia. Lakini wao vile wanapenda serikali iliyoko mamlakani, hii ni upendeleo. Hata Martha Koome kusema masala yale, hakuna kisheria kusimamisha msemo ule, bora tu usitusi, bora ufuate katiba vile inavyotaka.
Mr. Professor, kuna swali.
Naam.
Profesa, swali yangu kwanza, nashukuru umekubali nchi ya Kenya na amani, Ruto anafanya kazi. Alafu swali yangu ni hili. Wamuchomba amemwacha Gachagua.
Kuna mbunge mmoja pia aitwa wa Maua pia leo amemwacha Gachagua. Inaashiria nini hivi?
Kusema ukweli, hao ambao wametangaza namna hiyo ni kujipendekeza kina Wamuchomba, na Wamuchomba alikuwa ni mwandani wa nani? Wa Gachagua. Pale pana Wamuchomba na yule Senator Matthew. Kuna tetesi kwamba wale wote ni wandani wa Gachagua, na huyu mmoja huyu Wamuchomba anataka ugavana, na huyu Senator Matthew pia anataka nini? Ugavana. Huyu Wamuchomba anaona atakayepewa kile kiti na tikiti ya Rigathi Gachagua ni Matthew.
Okay. Mheshimiwa, una swali Mheshimiwa Engineer?
Asante Spika. Nataka niulize swali. Rais akichaguliwa anapewa mandate na Wakenya. Ukisema Ruto must go, Ruto is the president. Constitutionally, you have the right to demonstrate na kuandamana. Does the constitution provide for Kenyans kusema rais aende, ile hali kuna njia za rais kutolewa kwa ofisi? I want you to confine yourself to those two questions. Nataka nirudie ndio uelewe vizuri.
Nyanya tatu yote boda, nyanya tatu.
Tatu nyamaza, nyamaza. Nimeuliza tatu nyamaza, utapata nafasi.
Nyanya tatu. Nyanya tatu.
Nimeuliza kirahisi tu kuwa katiba imepeana sisi nafasi ya kupeti na nafasi ya kuandamana, na pia katiba imetupa nafasi ya kutoa kiongozi awe rais ama deputy ofisini, si ni kweli? Iwapo hizo njia hazijatumiwa na uanze kusema fulani lazima aende, ni haki iko kwa katiba. Asante.
Nikimjibu ndugu yangu swala lake ni rahisi sana, nafikiri hakunielewa. Nimemwambia kwanza ile kusema Ruto must go si ati ni kutukana, haa, ni ishara ya kuonyesha kwamba raia hawana imani na wewe, ni ishara. Sasa mimi ukisema naam,
Mr. Professor, tunaongozwa katika nchi ambayo inaongozwa na katiba.
ndio
Kuna taratibu ambazo zinamwondoa rais aliye mamlakani.
hata Mheshimiwa Gachagua aliwahi kufafanua. Sasa mimi nikwambie wewe katiba, ngoja nikwambie Mr.
Kwa hivyo enda katika si mihemko wala hisia, taratibu zinafuatwa,
Speaker, ngoja nikuulize. Ndio, ngoja nikuulize na wewe swali langu. Kweli wewe kweli wajua Kenya, si Kenya iko na sheria, katiba ama Kenya haina katiba?
katiba ipo.
Iko. Mimi sina maji, katiba naambia niwe na maji, maji niko nayo.
Mr. Professor,
Sasa tufuata katiba gani ndani ya nchi ya Kenya? Mimi raia sina maji na niko na mbunge na rais sina maji. Kwani rais hajui kama hapa pwani hakuna maji?
Mr.
Ah, ngoja taratibu, umeuliza. Rais hajua hapa pwani hakuna maji ama anajua?
Professor, Professor,
Ngoja nijibu. Rais wa nchi ya Kenya najua hapa pwani hakuna maji ama yako?
tuko na viongozi na pia kuna ugatuzi na tuko na wewe, kuna kiongozi wako.
Naam. Naam.
Kama unaishi sehemu za Jomvu, kuna Madalo, una haki ya kumtuma akuwakilishe, lakini si Ruto must go.
Naam. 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 Si Madialo. Nisikize ndugu yangu, nisikize ndugu yangu. Katiba ya Kenya ni kama tu mimi nasema ya wakubwa. Kwa sababu kama mimi sina maji, sipati maji. Kwa nini niko na waziri wa maji katika serikali kuu? Hawa katika kaunti ni formality tu ndugu yangu. Formality. Waziri wa maji wa hizi kaunti ni formality mpaka uende kwa serikali kuu. Ndio mimi nimekuuliza, Rais William Ruto hajui kama sisi hatuna maji hapa? Katiba anaambia nipate maji. Katiba anaambia mimi nipate matibabu mazuri. Wewe wapate matibabu mazuri wewe? Kwa nini waziri ama mbunge awe na insurance yake mpaka bibi yake vitoto vyake? Wewe una insurance wewe? Sasa hii ni serikali ya urongo. Kwa sababu yale mimi sipati. Upo boss? Serikali ya urongo. Kwa sababu kwa nini mbunge awe na insurance, rais awe na insurance? Wewe mwenye kukata taxi huna insurance. Waambiwa nenda kajiandikishe kwa SHA. SHA ukaenda kule hakuna pesa.
Sasa raia wanaopata shida, serikali inaweza kuwajibu kweli? Nikimalizia Mr. Speaker, kuhusu masuala ya, najua Mr. President imemchoma hiyo kwa sababu yeye ni mfuasi sugu wa Raila Odinga. Mimi niko hapa kwamba Kalonzo Musyoka kwamba kushutumu viongozi wa kina Raila Odinga ni haki yake kikatiba, na ndiye aliyobakia kama mpinzani ndani ya nchi ya Kenya. Ana haki ya kukosoa serikali ndani na nje, kwa sababu Ruto wale wote walioshikana nao ni makatels, kina Raila Odinga makatels. Kama kweli kina Raila Odinga si makatels, naam,
Mr. Professor, Raila ni kiongozi wa nchi. Order members.
ndio Raila hajakuwa rais wa nchi ya Kenya.
Tafadhali tumia lugha ya Professor.
Naam, naam,
Professor, Raila ni kiongozi wetu wa nchi, na tuliposema ya kwamba Mwamdalo anasema kwamba hii Ruto must go ni mbaya, walifanya mpaka akaanza kuweka Ruto kwa jeneza.
naam, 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 naam.
Wewe unaendelea kuchochea mpaka unasema Raila ni kateli.
Sina chochea, nisikize Raila, ngoja sawa, nisikize nikwambie.
Order, Professor, unaweza ukatumia lugha ya nidhamu kwa viongozi
Ruto alipigwa kura kikatiba akawa rais, kweli urongo? Kweli urongo?
kweli
Raila alianguka akawa yuko katika nafasi nini ya upinzani, kweli urongo?
kweli.
Raila kwa upinzani. Shukran sana.